Maombi ya kuombea mafuta matakatifu, yaani anointing oil, pamoja na maji matakatifu kwa ajili ya huduma za kiroho, kwa maana kwamba kwa ajili ya maombi na ufungulivu. Jambo la msingi, usitumaini mafuta wala maji, mtumaini Mungu ambaye anaweza kugusa chochote kwa ajili ya kupata wewe uponyaji. Watu wengi wanaweka imani zaidi kwenye vitu. Hapana, natakiwa uweke imani kwa Mungu. Mungu ndiye anayekufungua. Hivyo ni vitu tu ambavyo vinatumika kama pengine msaada wa kuweza kuinua imani yako, lakini havikuponyi. Hivyo anayekuponya ni Mungu. Lakini pia nikuambie kitu kimoja ambacho kitakuwa ni kitu cha msingi. Unaweza ukatumia mafuta yoyote yale ambayo uko nayo karibu yako, na ukatumia maji yoyote yale ambayo unayatumia. Kikubwa tu ni yale maombi ambayo yataenda kuombewa kwa ajili ya hivyo vitu, ndio wanaobadilisha kitu kutoka kwenye matumizi ya kawaida kuingia kwenye matumizi ya kiroho. Basi naamini sasa uko na maji yako au mafuta yako, nami nataka niyaombee katika jina la Yesu Kristo. Na utakapoenda kupaka mahali panapokusumbua au kunywa, kama kuna magonjwa, kuna matatizo yote yale yataenda kukuachia katika jina la Yesu Kristo. Wakati naomba, ninapomaliza kuomba, unaweza ukatumia sasa kupaka mahali panaposumbua au mahali ambapo unahisi pana changamoto na kusumbua kwa muda mrefu. Paka huku ukimwamini Mungu, paka huku ukijiunganisha na maombi haya. Naamini kabisa utaenda kuona mkono wa Bwana ukifanya kitu katika maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtu huyu amegusa maji hayo na mafuta hayo, ninaomba kwa ajili yake. Naomba rehema na msamaha kama kuna mahali popote amekukosea kama mwanadamu. Zaidi ya hayo Bwana, ninaomba nguvu zako zishuke kama vile ambavyo nguvu zako zilishuka kwenye lile bilika ambalo Bwana, baada ya wale malaika kuteremka na kutibua lile bilika, nguvu zako Bwana ziliposhuka, watu waliingia mahali pale walipokea uponyaji. Nami naamini kwamba malaika wako akishuka na kutibua maji hayo na kutibua mafuta hayo, uponyaji unaenda kupatikana kwa mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Nayombea mafuta haya, nayageuza katika ulimwengu wa roho yawe mafuta matakatifu. Haijalishi ni mafuta gani yatakapoenda kugusa kwenye mwili, kama kuna mapepo, kuna mizimu, kuna magonjwa, kuna uvimbe, ukayeyuke kwa jina la Yesu. Na maji haya, kama kuna uvimbe tumboni, kuna chochote mahali popote, maji haya yakawe maji ya upako kwa jina la Yesu. Na yaondoa kwenye matumizi ya kawaida, na viondoa hivi vitu kwenye matumizi ya kawaida, na vihamisha kwenye matumizi ya kiroho. Na amuru kwa jina la Yesu Kristo, maji hayo yapokee upako, mafuta hayo yapokee upako, yapokee nguvu katika jina la Yesu Kristo, yapokee nguvu. Na yaondoa kwenye matumizi ya kimwili ya kawaida, na yapeleka kwenye matumizi ya kiroho, na yatamkia kwa jina la Yesu. Malaika wa zamu ayatibue maji hayo na mafuta hayo. Tibuliwa kwa jina la Yesu, tibuliwa kwa jina la Yesu, tibuliwa kwa jina la Yesu, tibuliwa kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ingie mahali hapo, nguvu ya Mungu ingie mahali hapo. Repeketayado. Nguvu ya Mungu ingie mahali hapo, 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 nguvu ya Mungu ingie mahali hapo. Na viatamia vitu hivi katika jina la Yesu. Ninaatamia tena kwa jina la Yesu, ninaatamia tena kwa jina kuu la Yesu Kristo. Nguvu za kimungu ziteremke. Kama kuna roho za uchawi, kuna roho za uganga, zikaungue na kuteketea katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka sasa nikuombee wakati unapaka au unakunywa. Kunywa huku ukisema kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Na kama unapaka mahali sema kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Utaona kuna nguvu ya kimungu inashuka hapo. Utaona kuna vitu vinalipuka. Kama kuna mapepo yataenda kupiga kelele. Kama kuna vitu ulikuwa umewekewa, utaona mwili unachemka. Utaona nguvu ya ajabu inashuka hapo. Rika shakata. Nguvu ya Bwana asema ishuke hapo. Endelea kupaka mahali penye shida. Paka, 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 kunywa au mwagia vyovyote vile. Kama una mafuta, una maji, una chochote kile, chochote kile, fanya sasa, fanya sasa. Iko nguvu inapita sasa, iko nguvu inapita sasa. Naona vitu vya giza vinakimbia, vinakuachia, vinakuachia, vinakuachia. Fire in Jesus name. Fire kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa damu ya Yesu. Toe karibiwa. Nguvu ya Mungu inashuka hapo. Nguvu ya Mungu inayeyusha vitu vya giza. Vyote vinaharibiwa, vyote vinaondoka. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ishuke hapo. Nguvu ya Mungu inapita, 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 inapita. Kila takataka, kila mateso yanakuachia, kila uvimbe, kila magonjwa yanakuachia.
Toka kwa jina la Yesu. Yes, nguvu ya Mungu inashuka, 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 inashuka. Utaona mwili kutetemeka, utaona kama kupiga kelele, utaona kama kuna vitu vinakuachia, utaona kuna namna nguvu ya Mungu inashuka isivyokuwa ya kawaida. Ripa kadayando, kama kuna uchawi, kuna uganga na mizimu, vyote vinaenda kupiga kelele, vinakuachia sasa, vinakuachia sasa. Utaona sauti ni kama makelele, utaona kama moto unawaka kwenye masikio, maana nguvu ya Mungu inapita, inajiunganisha na hapo ulipo, ina connect imani yako, ina connect imani yako. Magonjwa yanakuachia, mateso yanakuachia. Naona nguvu ya Mungu inaingiza uzima, inaingia uzima, inaingiza uzima, inaingiza uzima. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Funguliwa, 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 funguliwa. Hivyo vifungo vyote vifunguke, vinafunguka kwa jina la Yesu. Vifunguke, vikuachie katika jina la Yesu, vikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Pengine bado unaendelea kushukiwa na nguvu ya Mungu, usijizuie. Endelea kujihudumia, endelea kuhudumiwa na nguvu ya Mungu katika jina kuu la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Unatamani kuwasiliana nami na kunipa ushuhuda nini kimetokea? Wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Namba hiyo ni ya Tanzania. Anza kwa kodi namba ya Tanzania. Kama uko Tanzania, anza kwa 0 na namba inayoendelea. Lakini kama uko nje ya Tanzania, anza na hiyo kodi. Hiyo ndio itakufanya mimi uweze kunipata. Mungu akubariki sana. YouTube channel Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.